Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu. Kama unavyoniona hapa niko na mrembo wetu ambaye atajitambulisha majina yake. Nafikiri jina lake sio ngeni sana, lakini ingekuwa ni vizuri zaidi kabla hatujaendelea na mambo mengine na kipindi, inabidi yeye ajitambulishe kwanza kwa majina.
Jambo yenu, kwa majina naitwa Christina aka Tina, naishi Bowling Green, Kentucky.
Aka Tina. Hapa sasa tupo kwenye recap nini, tunaongelea stori za mtaa. Nafikiri mambo yamebamba kweli kweli huko mtaani kuhusiana na maswala na ili sakata la kuoa na kuolewa. Watu huku wanalalamika sana, vijana hususan sana kwenye swala la mahari. Inabidi kwanza tuliongelee hilo swala, na nimeona nisifanye mwenyewe, nikaamua nitafute mwanamke kwa sababu hawa ndo wanaolalamikiwa zaidi. Kwanza naona umevalia Donald Trump, wewe ni supporter wa Trump au nini?
Nilikuwa sikia watu wanaongea kuhusu bia Trump lakini sielewi juu sivifuatiliai.
Sasa umevaa kofia ya Trump?
Nimevaa tu.
Umevaa tu.
Eh.
Kwa hiyo ni mtu wa kuvaa tu, unavaa yani bila kujua hata nini kingine.
Yeah, yani nimevaa tu.
Umevaa tu.
Eh.
Sasa kwanza tuongelee kwanza kuhusiana na ile sakata la, ngoja niangalie hapa kwenye mitandao ya kijamii ya, kama vile tuende kwanza kwa Neli. Nelly hususan sana waliposti watu wengi. Hebu ngoja tuone hapa Nelly, tumsearch kwanza Nelly kwenye simu. Ile interview nafikiri imeshuka sana. Nelly ameposti, ndo hii huyu mama
Ndio hiyo.
Bwana ule ome kuya o etabia chabe chuba tuba oocha. Chuba shim o matuki tuba bwase. Eto ekyo kona bobala bile bilebwa na wa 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 wa. Busutwa. Bibyo bito bibyo ma ona le ananabyo. Wakashiyo ome bobala bobe byangene. Obe kenge wike bano batu ba ocha obe bashim uma bakyo ba batu ba ocha mtu ekyo bete chindo ya mbate. Bila bikyo be chindo ya mbate bile ya bunda mibate ikomi mama sato echindo emo. Twashukuru manga bo abo chokonda bechu efumo matano.
Echindo M.
Natuna onda meshi longe bachotongezea chingi efumo mabili changana tabia yoshu ibunda ule obo bobala. Tatuna onda meshi twanje bo misao ni bo wenu mwana malo ochale malo libinu busutwa tamu ki anyase ke bo we tamu lola nyake bo ona sisolangene ebona wakende me bashi musa ala bope. Ono ni kelele ono wenu macho ono bulaya. Mumokonjo franga changene lombaka mumoyo chwatola longe makampani. Bino eti yolo labo wanje kampani. Mesho ashanji kula weno meni uliendani waka juu ya kampani. Hapana, kazi ya huku ni kampani. Bwana anafanya kazi na bibi anafanya kazi. Usiende ikalia kula.
Nafikiri ni ndefu sana, tusije tukasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kwanza Nelly alianza, hebu ngojeni kwanza, hivi masikio yangu yamesikia nilichokisikia na nyie au? Akaweka na vile vimoji vya kwamba dharau, si unajua?
Mm.
Umeona, akaweka hiyo hapo 50,000K mahali. Umeona? Akasema kwamba unaolewa au unauzwa. Umeona Nelly huyo? Hebu sikiliza mpaka mwisho kwanza. Maana sikusikia vizuri. Umeona, afu hapa akaandika credit kwa aliye nani. So hili swala kwanza maoni yamekuwa ni mengi sana, mitazamo ya watu.
Ndio.
Kuna watu kama Nadoboi amesema kwamba 15K ana sura gani? Hell, kwa sura gani? Kuna mtu anasema kwamba ni kwa sura gani nini na nini. Kwanza tuongelee kuhusiana na swala la mahari.
Mm.
Wewe ulivyoiona kwanza kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Nilivyoiona kiukweli nilistuka.
Ulistuka sana.
Nilistuka sana na nilirudiliaga hata mara tano. Nikasema hivi ni kweli mtu anaolewa zote pesa? Mm. Au huyu mama aliyeongea alisahau?
Lakini kwa wengine wanasema kwamba labda ilikuwa tu ni kumbrandi nini, kumbrandi mtoto.
Sio kumbrand. Kama kivyangu nilivyoelewa, niliona kama ule mama alisahau kusema.
Alisahau kusema.
Maana kwanza alisema kwa Kiswahili eti 5,000.
Mama tano Kiswahili.
Kibembe.
Christina, wewe umeanza kuyakanyaga sasa. Umeanza kuyakanyaga.
Kibembe.
Akasema mama tano. Ndo ngapi kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili si ni 50,000.
K.
Sasa ya kumalizia K.
Ndio hivyo sasa. Wewe kwa nini huko unaweza kumwoa mtu 50,000? Si 50,000 ni K kwa Marekani.
Ya, kama nilivyoelewa kivyangu vyangu, yani nilielewa kama ule mama alisahau kusema pesa. Maana mtu hawezi olewa zote pesa.
Lakini mama alisema kwamba na mtoto akifanya vizuri kule kwenye ndoa anakuelekea wataongeza zingine
Ingine mama bele.
kama elfu ngapi?
Alisema 20.
20,000 kwa kibembe hiyo.
Ya.
Kwa hiyo alisema kwamba wataongeza 20,000.
Ya.
Kwa upande wako sasa wewe unahisi labda ni sahihi mwanamke kuolewa kiasi hicho?
Hapana, hapana.
Hapana.
Yaani hapana.
Kwa nini hapana sana wakati wengine wanafurahia wanashangilia?
Hapana, hapana. 50. Hapana. Hapana.
Sasa si
Yaani ni nyingi sana. Yaani tena sana. Yaani ni kama wanamuuza mtoto tuseme hivyo.
wanamuuza mtoto.
Yeah.
Kwa 50,000 ni kumuuza mtoto.
Yeah.
Lakini sasa ndo wanasema ni kuchekelea, ndo furaha. Sasa umeolewa ghali, umeolewa hela ndefu. Kama wewe unaweza ukapenda kuolewa kiasi gani, kwa kiasi gani dollars?
Kiukweli siwezi jipangia bei juu sikujizaa. Kwa kupanga bei ni baba yangu.
Wewe sasa kwako. Najua tunajua.
Lakini siwezi penda izidi 18.
Unaweza ukapenda izidi 18.
Yeah.
Sasa wewe huyu ni Christina. Hawezi kupenda izidi 18. Sasa mbona wengine wanaona kama kuolewa kama 20 na kuendelea huko ni kama ufahari fulani hivi. Na kama huyu mama alivyosema, amesema kwamba ni utaenda kurudisha zile hela, sijui unarudishaje kwanza hizo hela?
Kuzirudisha si ni kama vile ule fia akifika kule kwake kuvukwe atatumika kazi na zile pesa atakuwa anachunga na mume wake.
Sasa hizo si ni hela za wao wawili lakini.
Hizo ni za wao. Sasa hapo wakisema sijui hizo pesa utaenda rudisha.
Kwa upande wako unahisi kwamba hiyo ni kweli kabisa, ni halali, labda eti ataenda kurudisha hela?
Hapana, atarudisha maana pesa ambazo atakuwa anapata zitakuwa zao za kutumia na familia yao, watoto wake, kama hivyo.
Sasa ni hatari sana. Kwa vijana miamko imekuwa ni mingi sana. Kama kuna picha ambayo imetrendi ya binti nimeona kwenye TikTok kama sijakosea, labda naweza nikaitafuta kwa haraka haraka. Jamani. Mambo sio mambo. Kuna nimeiona kwenye TikTok yangu kwenye pita pita. Nafikiri picha ngoja nafikiri nimeilike. Kama sijailike basi itakuwa ndio hiyo. Hapana. OG nilikuwa nimeiona. Sasa hapa tunakuwa umenichukia tena. Sikuilike. Lakini kuna picha ambayo umemweka binti kama sura yake umeiweka imebonyea bonyea sehemu hivi upande, kisa tu hizo hela. Kwa upande wako kama wewe mwanamke, wewe kama mwanamke, kwako unajisikiaje kuona binti mwenzako anadhalilika? Yaani kwa sasa hivi ni kama vile anadhalilika na vile vile anaonekana, yaani watu wanasema kwa sura gani, wengine wanamtukana. Kwa upande wako unahisi vipi?
Kwa kweli niseme kwanza sikupenda kuona wanavyogeuza sura yake, yani wanaanza kuiweka vingine vingine na tofauti alivyo. Kwa kweli sio sawa. Sio sawa. Na mtu mwingine hawezi penda mtoto wake aanze fanywa vya vile eti kisa juu ya kuhusu vya mali iliongeleka sijui amewekewa pesa nyingi ndio mwanze badilisha sura ya mtu. Hapana, sio sawa. Kweli sikupenda.
Ndio.
Sikupenda kabisa.
Lakini kwa miemko kama hii ya vijana kuweka mpaka sura hivyo, wewe unahisi ni nini ambacho kipo kwa vijana, ndani ya vijana?
Niseme vijana wamecharuka.
Yeah.
Wamecharuka kwa sababu wao ndo wanazotoa hizo pesa. Ya, na wao ndo wanazozihangaikia, tuseme hivyo. Ndio maana walifanya kusikia hizo pesa, wakacharuka ni wakapanda, wengine wakasema to oete Yesu. Wengine to hapo shimbe, yani wakaongea vingi, yani vingi.
Sasa kwa upande wako wewe kama mwanamke, yani ukianza kusikia kwamba vijana wanasema kwamba, kwa sababu nimeona kuna wengine wanasema kwamba kwa sasa hivi wanahisi kwamba hawataoa tena kwa Wabembe ndugu zao, hawataki kusikia swala la kuoa kwa Wabembe. Wengine wanasema kwamba kwa Wabembe kama hela zinazidi basi ni bora tuende tuhamie hata kwa Spanish au tuende tuoe hata Afrika huko, unaenda zako unaoa Afrika, wengine tunaenda kutia mimba Afrika, bora unakuwa hivyo maisha yanaenda kulikoni hii ambayo tunaanza kufanyiwa hapa. Ni kama vile watoto wa kike wanauzwa. Wewe kuona vijana ambao watakuja kuwaoa, wewe bado hujaolewa, ya vijana wakianza kama kuwakimbia hivi, wewe kama mwanamke unaonaje? Kwa sababu ukiangalia in general kabisa wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Unajua hilo swala lipo. Ukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna wanaume hao kama wanaanza kuwakataa hivi, wewe kwako unaonaje?
Niseme tu wanaongea tu hivyo, lakini hawawezi kufanya hivyo. Na yeah, hawawezi.
Vijana
Yaani wanaongea tu juu ni kuongea. Unajua mtu akimpenda mtu anaweza kufanya chochote kile anachojisikia kufanya.
tutafanya maandamano,
Hapana maandamano. Yaani cha muhimu na cha msingi wazee wapunguze pesa.
wapunguze pesa,
Ya pesa ni nyingi, ni nyingi sana. Yaani sana tena sana. Ndio cha muhimu hicho, wapunguze pesa tu ya.
wazee wapunguze pesa. Wewe unataka irudi regular kama vipi? Yani kama kawaida kabisa, wewe kwa kiasi unaona hichi ambacho kinaridhisha kwa wazee na vijana ambao nafikiri hawezi kulalamika tena.
Nahisi wakishusha mpaka kwenye 16 itakuwa ni sawa.
Hiyo si ndio ilikuwa hiyo? Sasa we kabisa turudi kwanza hapo kwenye 16. Ndani ya mwaka mmoja na nusu, yani idadi ya hela imebadilika mara 6. Imetoka kumi na ngapi? 15 ikapanda 16, 17, wengine waka over wakakuwa 18, wengine 19 mpaka sasa hivi kuna wengine wanaolewa 23. Na sasa hivi ndo kama hivyo trending ya habari 50 huko.
50.
50. Wewe unahisi ni nini labda ambacho kinasababisha wazee wetu wanakuwa kama wanabadilisha, kwa sababu hela inabadilika ndani ya siku kwa siku, yani hela zinabadilika badilika badilika tu ghafla.
Kwa kweli mimi sielewi. Sielewi kama ni kwa nini. Mimi mwenyewe niko najifikiria hivi hao wazee wako wanawaza nini.
Utaolewa ujue mwisho wa siku.
Mpaka ya nitaolewa, sijakataa. Nitaolewa. Lakini sasa bei iko nazidi kupanda siku baada ya siku, siku baada ya siku. Ndio nashindwa kuelewa ni kwa nini, kwani walisikia nini mpaka wazidi kupandisha bei.
Sasa wanataka kutajirika.
Kutajirika?
Sasa amekulea mtoto ni msomi, anajua kusoma, anajua kupika nini, vitu kama hivyo.
Hapana. Sasa utatajirika ku pesa za kuolewa mtoto wako.
Sasa ndio tutasemaje? Sasa hivi kwa sababu kuna wengine mimi nimekutana na mzee kitaani anasema kwamba 22, yani anahesabu watoto wake. Huyu 22, 22, yani anasema kweli, afu anajipongeza kabisa kwa kuzaa watoto wa kike. Hivi kwa upande wenu mnaona kama mnanyanyasika au ni ndio kawaida kabisa inatakiwa iwe hivyo?
Kivipi yani?
Yaani hiyo kupangiwa pangiwa, huyu 26, huyu mtoto ngapi hivi, mzee kama mzee anapanga kabisa, mtoto wangu ataolewa 26, huyu ataolewa 20 nini nini. Yaani mzee anapanga kabisa, yani anasema huyu hivi na hivi. Kwa upande wako unahisi ni nini?
Naweza kusema kivyangu vyangu ninavyoelewa, kama hakuna panga hivyo, yani inategemea labda mtoto wake anakuwa na nguvu nguvu sana za kutumika kazi mkampani, kwa mvivu, anatumikaga kazi za nyumbani vizuri, yani kwa mvivu, anakuwaga msafi.
Nguvu za aina gani?
Labda niseme hivyo.
Sasa kuna hili la kisomi, wanasema kwamba mtoto wangu mimi amesoma, tumemsomesha, ataenda kufaidisha kwa na mume wake.
Umeona? Amesoma anataka kufaidisha kwa wanaume wake, kwa hiyo ina kutoza au tuseme ni kutoza, sijui niseme ni kuoa, hiyo 26 au 20 na ngapi ni halali. Umeona, ni halali kwa sababu amesoma. Tuambie kwanza utofauti wa aliyesoma, wewe kama wewe mwanamke, wewe si mwanamke aliyesoma na ambaye hajasoma, eti inabidi kuwa kuna uzito hapo, mmoja olewe nyingi, mwingine sijui na nini. Sasa tujui kama aliyesoma ni ndo mchapakazi zaidi au kwa sababu amesoma anaongeza value kwenye familia au vipi?
Kiukweli sijui niseme hai, maana masomo ya huku kwanza ukiangalia kwanza mkampani tukatumika na watu ambao walisoma wakamaliza masomo kabisa,
Wana degree yao
lakini unakuta tunatumika nao kampani moja. Sasa hapo masomo ya Marekani sioni kama iko na niseme hai
na value.
yeah, kama hivi.
Kuna wengine
Maana utakuta mtu anasoma lakini tena naenda kutana na babake mkampani moja, babake mwenye kusoma au mamake mwenye kusoma, wote wanakuwa wanatumika kampani moja. Sasa hapo hivyo
Inakuwa make sense.
siwezi sema kama mtu anaweza olewa pesa mingi juu alisoma, hapana.
Hiyo ni kama wewe kwa upande wako ni kama unahusisha au ni kama unaenda kumtesa mtoto? Mtoto wa kike huyo hapa inabidi nimbananishe hapa.
Ni hatari Mungu.
Hii ni mastori jamani. Hii hapa ni mastori tunaongelea tu, tuna discuss kuhusiana na ili swala la mahari. Ni kama tunafanya discussion tu, mimi na Christina tu iliongelee. Tumeweka kwanza mjadala hapa. Tumeona limekuwa limeenda sana. Hususan sana kwa huyo binti wa watu ambaye sasa hivi wanaanza kumuedit picha yake inakuwa amebonyea sehemu, sijui sura inaonekana mjomba eleweki, kama hivyo. So kama wewe Christina ikakutokea kitu kama hiko, wewe unaweza kujisikiaje kabisa kuona kama mwenzako, umeona kama mwenzako kilichomtokea?
Ya, nimeona. Ikinitokea sitajisikia vizuri. Maana najua hata ule dada kwenye yako naona akwa akiangalia venye bako wanafanya foto yake na hisi ajisikii vizuri. Ya, ajisikii vizuri.
Kweli kabisa. So,
Na niwaambie tu watu, ule mama aliongea vibaya, maana mie babangu mkubwa aliendaga kule. Jusa aliolewa na mtoto wetu mshiminji mwenzetu.
Aha. Ndio.
Sasa baba aliendaga weka mali kule ni baba bangu mkubwa mie. Mie kinye najua aliolewa 20 na sio hiyo moma 5, hapana.
Lakini si amembrandi mtoto like.
Ya, amembrandi kweli, sijakataa, lakini akuolewa hizo pesa, mwache kupaniki paniki.
Yeah.
Akuolewa hizo pesa ya.
Waache kupani.
Pesa zenye aliolewa ni 20.
Lakini kwa 20 ni halali, iko fresh hiyo.
Kwa 20
Christina Nagura. Christina yeye chake chake ni kwamba 16 huko kushusha. 20 kwako hapana kabisa.
Ni nyingi.
Bado ni nyingi.
Bado ni nyingi. Yeah.
Wanaume ndo wanawake hao.
Ni nyingi maana mimi nilikuwa natumika mkampani.
Unaelewa?
Naelewa, afu nilikuwa natumika masaa 10 ile kusimama. Ikifika tu mida saa 8 hivi saa 9, miguu chini inaanza kusema. Alafu hapana, ni za mingi akia Mungu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli.
Labda kwa mwenye hajatumikaga mkampani ataona kama ni kawaida. Lakini kwa sisi ambao tunaotumika, tunajua uchungu wa Mungu ya.
Unaelewa, unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo imekaaje sasa kwa upande wako? Unaweza kuwashauri nini kwanza watu ambao wanaongelea hivi vitu?
Kuhusu kuoa ama
Kuhusiana na kuoa na mapicha nini wanavyo edit na yule mama alivyosema.
ya, niseme tu kuhusu kuedit ile picha, hapana, baache na pia baache kumuongelea ule dada. Baache kumuongelea maana ule mama sijui nisemeje.
Hivi unahisi kwamba hiyo ndoa ina baraka sasa hivi mpaka kwa sasa hivi, yani kwa inavyopokelewa?
Haina baraka maana inasemewa vibaya. Yaani hakuna kijana mwenye akwa sema kizuri sasa hivi.
Yaani utakuta yani kwenye status unaonaje wewe status za watu?
Yaani afu anaandika maneno mabaya, sijui ana sura sana, sijui Mungu wangu hapana.
Haki ya Mungu jamani.
Ya, waache hivyo akia Mungu.
Yaani hapa ni stories za kitaa. Tunapiga stories za kitaa kuhusiana na kile kinachoendelea jamani guys.
Nafikiri mwenye maoni yake hapo lazima ataangusha hapo chini, atuambie kama ni fresh kama yule mama alivyosema kumbrandi mtoto wake, sababu inavyoonekana kama vile alikuwa tu kuweka kauzito fulani, lakini sasa kale kauzito vijana wamekapokea vibaya sana. Umeona, vijana wamekapokea vibaya sana. Kwa hiyo vijana wanaona kama mambo yameanza kuwa si mambo. Umeona, kwa sababu ukipita kwenye status za watu wamejaza, watu ni hivyo tu wanaongelea hilo swala.
Andika maneno makali.
Maneno mabaya sana, makali. Kwa hiyo I say pole sana kwa familia kwa huyo dada. I say tunabidi apate pole kwa sababu nafikiri anachokipitia sasa hivi ni kigumu zaidi. Anapitia magumu.
Mpaka sura yake imegeuzwa, sijui ishakuwa sura jamani.
Kimejiuza yeye, wanaweka sura yake imeonekana sura ya mjomba. Yaani sura, I say mtoto wa watu mzuri, mrembo nini, lakini wanakuja kumbadilishia nini sura.
Jamani.
Kwa nafikiri hata kwa yule aliyeoa na yule aliyeoa pia, tuachane kwanza na binti. Kwa aliyeoa sasa vile vile nimeona watu wanaanza kumtukana, wanamtukana eti yeye ni zezeta, yani amewekwa kwenye nani, kwenye kimfuko au amewekwa kwenye nani, wanasemaje?
Eti ni zezeta
Amewekwa kwenye chupa, amewekwa kwenye chupa.
mchupa.
Yani inawezekanaje kijana mwenye kujielewa na akili zake binafsi anaenda kuoa mwanamke eti 50 au amewasha sijui na nini? Lakini exactly kabisa kwenye video sio 50, wamemuoa 20K. Wamemuoa 20K. Kwa hiyo vijana wale ambao wanalalamika, labda jamaa vile vile nafikiri naye yuko kwenye depression na anajisikia vibaya sana. Anajisikia vibaya sana kuhusiana na hili swala. Unajua hili swala ni kubwa sana. Na unajua community yetu ikipokea kitu kwa ukubwa inakuwa ni ukubwa kweli kweli. Inasumbua. Inakuwa inatesa kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nafikiri huo ndo mjadala wa leo kuhusiana na swala la wanawake. Kwa hiyo inabidi na wewe mume wako ajipange.
Hapana.
Wazazi wako hao. Mzee wako naye bila 20, bila 27 atoi mtoto.
Hapana. 27 zote.
27 30 huko. Kwa hiyo ina maana kila mwaka wana update mahari.
Hapana, waache hivyo.
Sasa ndo walali Unalipa kodi kwa Kaisari.
Waache hivyo.
Hivi huko unavyoelewa mahari, unahisi mahari ni nini?
Mahari ni nini?
Yeah, mali.
Ni mali.
Ina maana wewe kwa upande wako ni nini yani, ni nini kama unavyoelewa tu mali? Kwa sababu nyinyi ndio mnaolewa. Unaelewa ile kuolewa ni nini yani? Imuoge ina maana gani?
Kuolewa na maana gani? Ngango.
Ile hela mnaotolewa ile ina maana gani labda?
Si
Huyu ndo anayeolewa huyu, lakini haelewi maana ya kuolewa ni nini.
hapana.
Ile hela ile. Kwa sababu unaweza ukaolewa hata kurendeza sasa ni kuoana, lakini sasa ile hela ile ina maana gani labda kwa wazazi wako au na kwa familia yako?
Kama inavyoelewaga mie, kama ni akili yangu.
Wewe unakimbia mic, weka mic.
Kama ni wengine. Wanabadilishana yani.
Unaelewa wanabadilishana? Asa mic inabidi uweke hapa.
Sawa.
Unakimbia.
Hapana.
Wanabadilishana nini? Mtu na mahari na hela.
Mtu na hela. Si wanapeleka pesa alafu wanachukua mke wao.
Lakini mahari ni kama zawadi kwa wazazi.
Ni zawadi.
Kwa wanavyoelewa ni zawadi kwa wazazi. Ni kama vile kumappreciate mzee kwa kumkuzia mwanamke. Kwa kumzalia chema. Kwa wanavyoelewa sasa. Lakini nashangaa sasa hivi mahari kwa zawadi imegeuka kuwa mambo mengi. Kwa hiyo vijana wengi wanalalamikia mahari kwa wazee. Inabidi wazee waongee kuhusiana na swala. Na kuna MM Bondo hapa Marekani. Inabidi sijui kama wanaongea nini kuhusiana na swala, bado hawajaongea. Kwa hiyo inabidi wazee, watoto wa kike na wazee, kuna wengine wanakuambia kwamba mimi bila hizo stoki kabisa, watoto wa kike hao. Sijui kama wanatania wako serious, lakini kusema kweli wanaume wameanza kuchacharuka huko, wanaoa wanaanza kuchacharuka. So ni hatari. Ngoja ulize.
Sasa we kama we kiupande wako ya kuhusu hivi vya kuoa, we uko ajisikiaje ama uko unachukulia hizo habari kwa uzito gani?
Mimi kama mimi. Swala la kuoa uzito lazima liwe na uzito, kwa sababu ukiongelea kuhusiana na neno ndoa lazima uliweke na uzito mkubwa, kwa sababu ni ndoa hiyo, na ndoa sio kwa hapa.
Ndio.
Ndoa sio kwa hapa. Lazima liwe na uzito, kwa sababu mtu akifikia kwenye swala la kuoa ina maana amejipanga kwa kiasi moja, kwa namna moja ama nyingine.
Umeona? Ni kitu ambacho kinawekewa, yani ni uzito, lazima kiwe na uzito. Mimi nakichukulia kwa uzito.
Okay.
Ndio hivyo. So tunaongelea sasa, unajua sisi tupo kwenye trending za siku, kwenye stories za kitaa sasa hivi. Fikiri Christina, labda una neno la kuambia watu au vipi kabla hatujafunga kipindi chetu cha mastori ya kitaa?
Ambacho nitawaambia mzidi kufuatilia TV ya Kaka Jambazi.
42101.
Ya mzidi kumsupport pia. Hivyo yani msichoke.
Msichoke.
Yeah.
Yes, nafikiri mmesikia tumeongelea kuhusiana na mambo yanavyoendelea mitaani. Tuliona isiwe tabu, ngoja sisi tukae chini, nikamtafuta mtoto wake Christina hapa tuongelee kuhusiana hilo swala. Kwa upande wake amesema kwamba nzuri zaidi ni 16 kama ilivyokuwa kawaida tu since before. Lakini haya mambo ya kupandisha pandisha hapa ni kama vile wanapigwa na kitu kizito. So tusiongee mambo mengi sana, naomba maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Utuambie kwa upande wako unahisi vipi na unategemea utaoa kama wewe ikifika kijana, wewe finally mahari yako au mali unataka kuoa kwa kiasi gani wewe kama kijana, na binti vile vile. Kwenye sehemu ya comment section utuambie kwamba wewe finally kabisa, wewe kwa upande wako maoni yako unapenda kuolewa kiasi gani? Na mzee kama utasikia hapa kuna mzee unataka mtoto wako kuoa au kuolewa kwa kiasi gani? Ni mtangazaji wako mwenye degree ya Jasiri G3 kutokea Kentucky. Sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. Wewe sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.